Eleza nafasi ya mbinu rejeshi katika kuikuza tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 20. Mbinu rejeshi ni kipengele ambapo matukio ya awali yanayoathiri hali ya sasa hurejelewa. Pia huitwa kiangaza nyuma au mbinu kioo. Mbinu rejeshi imetumika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha kuendeleza ploti na kukuza wahusika. Kwanza, kupitia kwa mbinu rejeshi tunabainisha maudhui ya utepetevu kazini. Sara anatujuza kuhusu mfanyakazi aliyeondoka kwa kudai kuwa kazi ni nyingi. Yaani kizazi cha sasa wana utepetevu katika kazi. Mfanyakazi wa pili alikosa uaminifu na akafutwa kazi. Mbinu rejeshi hukuza sifa za Neema kuwa anayewajibika kwa vile aliwaajiria wazazi wake wafanyakazi. Kupitia mbinu rejeshi tunajushwa kuhusu maisha ya awali ya Yona na Sara, maisha yao tangu kufunga ndoa, kukosa watoto, kukosa mtoto wa kiume, masimango ya wanajamii, Yona kuingia ulevini, kufutwa kazi na kumchapa Sara, sasa kupatwa na maradhi ya moyo. Haya yalikuwa maelezo ya Dina kwa Kiwa. Huendeleza ploti kwani hupitia mbinu hii tumeelewa chanzo cha maradhi ya Sara. Sara ni mgonjwa, yaani ilikuwa vipi mpaka akawa anaugua. Vilevile inatusaidia kuelewa hulka ya Yona. Neema analalamika kuwa babake alikuwa mkali na aliwashikia mkwaju. Sara anaeleza alivyoingia ulevini baada ya kusemwa sana na wanajamii. Hivyo tunaelewa mbona akawa mkali vile kwa watoto wake na kwa nini akawa mlevi. Mbinu hii ya rejeshi inaendeleza ploti kwani tunajuzwa sababu ya kufutwa kazi kwa Yona. Yona alitelekeza kazini kutokana na ulevi. Kupitia mbinu hii rejeshi tunafahamishwa jinsi Neema alikutana na Bunju. Hivyo basi huendeleza ploti kwani walikutana kupitia ajali mbaya ya barabarani. Kupitia mbinu rejeshi sifa za Bunju zinakuzwa kama mwenye utu na mkarimu. Alisaidia Neema japo hakuwa anamjua. Katika ukurasa wa 49 alifanya mpango wa kuleta Flying Doctors. Kupitia mbinu hii sifa za Yona akiwa mwalimu zinakuzwa. Alikuwa mwalimu hodari, watoto walipita na Yona akazawadiwa. Huendeleza ploti kwani kupitia mbinu hii tunafahamu kuwa Yona alikuwa mwalimu awali. Maelezo kuhusu namna alivyopoteza kazi yake baada ya kuingia ulevini yanabainishwa. Mbinu hii ya rejeshi inaendeleza ploti kwani tunafahamishwa kuwa Neema alilazwa hospitali mwezi mzima. Hivyo tunafahamu kuwa ajali ile ilikuwa mbaya sana na Bunju alipigania nafsi yake hadi akaishi. Hujenga ploti kwani tunafahamu kuwa Dina awali alikuwa maskini. Hata hivyo mabadiliko yanadhihirishwa. Sasa wana hali. Asna anasema zamani watoto wa Dina walikuwa maskini kweli, leo hii wana afadhali kiasi kwamba huwezi kujua kwamba jana hawakuwa watu wa kutajwa au kupigiwa mfano. Mbinu hii vilevile inajimuza maudhui ya mabadiliko ya kiteknolojia. Neema anasema awali ungechukua siku 3 barabarani na kungenyesha, pasi kusingepitika kabisa. Hata hivyo sasa kuna lami. Kupitia mbinu hii tunafahamu kuwa awali hakukuwa na vituo vya kurekebisha tabia. Asna anauliza kwa nini baba yake hakupelekwa kurekebishwa tabia na Sara anamfahamisha kuwa hakukuwa na vituo hivyo. Mbinu hii, mbinu rejeshi, tunapata taswira ya ugumu wa maisha ya awali ya Yona na Sara. Yona anakumbuka maisha yake akiwa mwalimu.
Sifa zake kama mwalimu mwenye bidii inajitokeza na pia mwalimu ambaye aliwajibika. Mbinu hii inajimuza maudhui ya mabadiliko katika sekta ya elimu. Awali watoto waliadhibiwa, walinyooshwa kwa viboko ambayo ni tofauti na sasa. Pia tunatambua kumbe Yona alikuwa mshika dini awali na alikuwa akihubiri na sasa amekuwa mlevi. Maudhui ya mabadiliko. Mbinu hii inajimuza athari za shinikizo la wanarika. Tunafahamishwa kwamba Yona alishinikizwa kuingia ulevini na wanarika na akaanza ulevi kwa kujificha. Tunafahamu vile vile kiwango cha hadhari ya pombe kwa Yona. Alishindwa kufika kazini kila siku na pia alishindwa kuishi bila pombe. Yona anasema alishindwa kuishi bila kulewa. Ni kupitia mbinu hii sifa za Sara kama mvumilivu, mwenye bidii na anayewajibika zinajitokeza. Dhana ya kama Bembea inajitokeza kule ambapo katika mbinu rejeshi Yona anatujuza jinsi Sara alivyomsaidia wakati wa ulevi. Alielimisha watoto. Asante na kwaheri.